Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, Halima Bulembo, amewataka wananchi wanaojishughulisha na uvuvi wa kuhakikisha wanafanya shughuli zao kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa pamoja na kutojihusisha na uvuvi haramu unaoharibu mazalia ya samaki. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Katika wilaya ya Kigamboni, kitu pekee kinachokikuzia mapato au kuingizia uchumi wilaya ya Kigamboni ni uvuvi.
Kabla ya kuzungumza na wavuvi hao katika ukanda huo wa Kigamboni, mkuu huyo wa wilaya alitoa fursa kwa wavuvi hao kueleza changamoto zao wanazokumbana nazo katika shughuli zao za uvuvi.
Sisi katika jumuiya hii ya wavuvi, mikopo kwetu ni haramu, hatuipati kabisa. La ikija na kuja na masharti magumu sana ambayo sidhani hata kama mmoja wetu hapa anaweza kuya.
Tuna changamoto kubwa sana katika vyombo vinavyoingia bandarini kwa kasi, manahodha vinatuathiri sana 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 sana. Hicho ni kilio chetu kikubwa. Yale maboti yanapopita pale yanapita kwa spidi, kwa hiyo boti zetu sisi ni ndogo na mawimbi kama haya, kwa hiyo unakuwa na changamoto ya hali ya juu ya kuweza kuvunja boti zetu, na sisi uwezo wetu ni mdogo.
Akizungumza na wavuvi hao, Bulembo amewataka kuachana na uvuvi haramu pamoja na kujihusisha na usafirishaji wa mali za magendo kupitia ukanda huo wa pwani.
Tujiepushe na uvuvi haramu. Kwa maana yake serikali haitomfumbia macho mtu yoyote, na badala yake sheria itachukua mkondo wake. Na huu uvuvi haramu umekuwa na madhara mengi sana hapa kwetu, hauna faida yoyote kwetu. Imefikia kipindi watu wananunua samaki wanaotoka nje, akati sisi tuna bahari. Hii yote ni kwa sababu ya uvuvi haramu. Sasa kama sisi serikali hatuwezi kukubali, tunapoteza nguvu kazi ambao watu wanaweza.
Aidha, Bulembo alipiga marufuku biashara kuwatumikisha watoto katika ukanda huo wa pwani, ambapo alitoa onyo kuwa watoto watakaokamatwa wazazi wao watawajibishwa.
Lakini jambo lingine ambalo linasikitisha, watoto wa shule wanafanya biashara huku baharini za kupapatiza. Ni marufuku, ni marufuku. Watoto wote wanatakiwa kwenda shuleni. Yaani muda kama huu watoto wako madarasani, unakuta kuna watoto wengine wako baharini. Watoto wakikamatwa kama hao, ni wazazi wao ndo wanatakiwa kutoa majibu. Tutaamini ni baba, mama, shangazi ama mjomba ndio amemtuma.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.